Zenu. Ndio huyo.
Yeah, ndio huyu.
Aha. Sawa. Vipi, si mtabadilisha kabisa nguo?
Yeah, tunabadilisha.
Sibadilisheni kabisa nguo alafu tuondoke.
Yes, pale.
Za asubuhi baba.
Salama tusio mama.
Marahaba. Eti kuna mpiga picha yote ambayo ulimwagiza kwamba alete picha zako hapa nyumbani?
Ya picha?
Mm.
Ah, hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu huwa mara nyingi picha zangu wanapiga studio na wanazichukua baada ya dakika 3.
Unaona sasa? Yule alikuwa mwizi huyo. Kwa sababu kuna mkaka mmoja amekuja hapa akasema kwamba ana picha zako na nikamwambia kwamba haje kesho ili uonane naye mwenyewe.
Sasa mtu kama huyo mkimwona huyo, hebu mkamateni.
Nahisi yule alikuwa mwizi yule.
Huyo ni mwizi.
Haya baba, samahani kwa usumbufu.
Maana bila samahani.
Haya.
Haya.
Eh? Kwetuma.
Yeah.
Vipi tena? Mbona unavaa nguo zako za shule?
Nifanye nini?
Sasa usivae nguo zako za kawaida.
No baby, mimi sipendi kubadili bwana. Kwani mtu akiona nimevaa hivyo atafanya nini? Si unajua umenipa lift. Hmm?
Wewe unatafuta matatizo wewe.
Matatizo gani wewe? Kila mtu kwa nje na mambo yake.
Ah, wewe usiniletee masiara, hebu vaa nguo zako bwana.
Ah, wewe bwana sitaki.
Kwa hiyo hutaki kuvaa nguo zako? Sikia basi, kama hutaki kuvaa nguo zako, jambo moja tu, wala sio issue. Nenda kachukua taxi, kila mmoja aondoke kwa wakati wake. Shika.
Thank you.
Chukua taxi hiyo, tutatafuta mambo wakati mwingine. Sawa.
Okay, bye.
Bye. Tafuta mambo mengine.
Bye.
Oh.
Ndio baba, nakusikiliza.
Mama, mimi kidogo nina matatizo yananisumbua kwenye kichwa changu.
Una matatizo gani tena?
Ah, sio makubwa sana. Ila ni kama ombi tu. Nilikuwa naomba mtafute mpangaji apange kwenye hiki chumba changu, na pesa atakayoitoa mrudishie pesa yangu mimi iliyobaki, ili niangalie naweza nikafanya nini kingine.
Lakini kwa nini baba umeamua hivyo? Kuna tatizo gani au nimekuudhi?
No, haujaniuzi wala hakuna matatizo kabisa. Ila nina mpango wa kusafiri, kwa hiyo nimeamua kujiandaa mapema zaidi. Maana
Du, swala hilo kwangu litakuwa gumu. Mpaka niongee na baba yako. Afu unajua Beni kwamba tumekuzoea. Unaishi humu ndani kama mwanao. Na isitoshe hii nyumba sio kupangishwa. Tumekupangisha kutokana na matatizo tu. Na tunashukuru Mungu kwa kupata mpangaji kama wewe. Sasa leo unasema unataka kuhama, uone kama utatupa tabu.
najua mtapata shida sana, lakini Nitashukuru sana kama ukijitahidi juu ya swala hili.
Kwani mimi nimekataa? Sijakataa. Nimesema subiri nimpigie babako simu. Niongee naye. Nimsikie naye anasema nini. Kisha nitakwambia anasemaje. Si unajua mkuu kae ni mwanaume lakini.
Yeah, nalifahamu hilo. Basi mimi nakuombea heri ili ulifanikishe hili swala.
Sawa, lakini sidhani kama naye ataliafiki swala lako.
Okay, jitahidi basi.
Haya, tusikilize, tutamsubiri tumsikie naye atasemaje.
Jitahidi. Okay, ngoja basi nikuache uendelee na kazi uliyokuwa unaifanya.
Haya, nashukuru sana.
Ni hilo tu mama.
Okay, haina tatizo.
Haya. Tuma. Hivi kwa nini unapenda kunifuatafuata sana? Hebu naomba uniache basi na mimi nitulie kwanza, eh?
Beni, nafanya yote kwa sababu nakupenda.
Tuma, mimi sikupendi kwa sababu wewe hupendi kusoma.
Kweli unipendi?
Wewe unanipenda mimi?
Nakupenda sana Beni.
Unaweza kufuata nitakachokwambia? Sasa naomba unisikize. Achana na habari ya ngono kabisa. Unatakiwa usome kwanza, kwa sababu elimu ni msingi wa maisha yako. Na nakwambia hivi kwa sababu nakupenda na kuona kama mdogo wangu.
Sikia Beni, sio kwamba kusoma sitaki, ila na mimi natamani kuwa na wewe ili uburudishe akili yangu.
Huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani uchanganye mapenzi na elimu, lazima utachanganyikiwa tu.
Siwezi kuchanganyikiwa, nitajua jinsi gani ya kugawa muda.
Mimi siwezi kuwa na wewe na siwezi kudili na mwanafunzi. Umeelewa? Wewe nakuona kama mdogo wangu, alafu wewe ni mtoto sana kwangu mimi.
Kwa hiyo unipendi?
Sikupendi kwa sababu hutaki kufuata ninachokwambia.
Kama hutaki nitalala mpaka asubuhi tena saa 4.
Tuma, Tuma, naomba unionee huruma. Unaweza ukahatarisha maisha yangu. Naomba utoke.
Nimekwambia sitoki, ukitaka nitoke fanya unachokitaka.
Na mimi sikupendi na utatoka kwa sababu ni kwangu.
Aya, tutaona.
Tuma. Tuma. We Tuma. Tuma.
Mama, najisikia vibaya.
Tuma. Nini nauma?
Tumbo.
Tumbo.
Mama. Mama.
Ah, pole.
Mama. Mama.
Dokta.
Mama, mtoto wako baada ya kuwa tumechukua vipimo, imedhihirisha kwamba ana ujauzito.
Ndio. Ana mimba? Hiyo mimba kaitoa wapi?
Hilo sio swala kuniuliza mimi. Nafikiri la msingi, nenda kakae naye vizuri, ukamweleweshe vizuri, wala hata usimkaripie.
Ndio.
Si unajua watoto wa kike.
Una uhakika kabisa hivi ni vipimo vya mwanangu?
Ni vipimo. Hii ni taaluma. Unaona? Kwa hiyo tumepima kitaalamu kabisa na imedhihirisha hivyo kwamba ana ujauzito wa miezi 2.
Asante. Twende, handbag yangu iko.
Kwa kwenye gari.
Twende tena.
Ndio Bwana Beni.
Mzee.
Habari ya siku?
Salamu tushino.
Marhaba.
Ah, umeingia muda mwingi?
Si muda mrefu.
Karibu sana.
Asante. Vipi? Unatoka?
Ndio nilikuwa natoka sasa hivi.
Okay. Habari zako nilizipata kutoka kwa mama yako.
Ah, ndio nilijaribu kuongea na mama kwamba mimi nataka kusafiri, ndio maana nikamweleza hayo mambo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kuhusu swala la wewe kuhama kisha tupangishe mtu mwingine, hilo haliwezekani. Na nilikuwa nimepanga kwamba kodi yako itakapomalizika sihitaji kupangisha mtu mwingine.
Sawa mzee, kama imeshindikana basi nitajaribu kutafuta utaratibu mwingine ili niweze kupata pesa ya kunisaidia.
Na kingine Bwana Beni, tumekuzoea.
Haya mzee, ngoja mimi nikuache basi.
Okay. Mimi pia na mpango wa kutoka muda si mrefu.
Nashukuru.
Haya.
Wageni.
Mama.
Karibuni.
Vipi shule?
Naendelea vizuri baba.
Okay, nenda kapumzika mama.
Thank you, Daddy.
Okay.
Haya, habari ya safari mume wangu.
Asi, njema, habari za siku.
Salama.
Vipi, mbona mnatoka hospitali?
Tuma anaumwa.
Tangu lini?
Leo hii asubuhi.
Anasumbuliwa na nini?
Ana malaria tu, amepewa dawa za kutumia.
Okay. Nimeongea na Beni kuhusu swala lake na nadhani amenielewa.
Na ndio maana nikakwambia mume wangu ukirudi mtamalizana wenyewe.
Okay.
Haya, ushaoga?
Muda mwingi labda fanya tu sasa mpango wa chakula.
Ah, hilo tena. Nipe dakika chache.
Okay mama. Halafu au basi nakuja huko.
Baba Tuma.
Tuma kaa. Tuma kaa chini. Tuma.
Bye mama.
Naomba uniambie ukweli wako kabla sijamwambia babako. Hiyo mimba ni ya nani? Tuma, narudia tena. Hiyo mimba amekupa nani? Unijibu eh? Unajifanya umekuwa. Sasa subiri jioni leo uje kupambana na babako.
Mama.
Haya, nieleze hiyo mimba ya nani?
Mimi sijui mama.
Eti? Hujui? Ina maana mwanangu una wanaume wengi sana wewe. Sasa kumbe Tuma, usije kunichanganya akili yangu. Na mimi nikaja nikaribu ndoa yangu kwa mume wangu. Si unamjua babako akili yake wewe? Sasa unaponiambia hujui. Basi subiri utakuja kunijibu baba yako leo akirudi.
Mama.
Hello baby. Ehe, tena na afadhali ulivyokuja.
Vipi mama, kuna nini?
Naomba uongee na shoga yako akwambie na matatizo gani, kisha nijibu maswali yangu yote kabla sijazidi kubadilika.
Isha si vipi? Jamani, vipi baby?
Kama nilivyokuambia kwenye simu kwamba nina mimba. Na sijui ni nani katika wanaume ulikuwa unanipa.
Wewe, umegundua dalili gani mpaka useme una mimba? Eh?
Sio dalili.
Ila
Mama amekwenda kunipima.
nini?
Nimetia yeye.
Mpaka mama anajua. Mwambie mapema lakini.
Sikumwambia Jeni. Amegundua ndio maana amekwenda kunipima.
Ni sasa kasheshe.
Jeni, naomba unisaidie.
Usijali baby. Tulikamzushi kwa hapa anatusubiri. Mwana aliponipigia simu nami nikampigia kumweleza. Anafurahi huyo kama ajue ni mwanafunzi.
Kana amekuja.
Eh, yuko hapa anatusubiri.
Sasa Jeni, tumwagaje mama? Mama ndo ameshakasirika.
Hapo sasa. Lakini mimi ngoja nikajaribu kumwaga. Labda anaweza kanikubalia. Eh?
Sawa.
Usijali baby, sikia.
Ndio ba mdogo, karibu sana.
Asante. Habari za hapa?
Hapa salama tu.
Ndio, maisha yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu ili mradi siku zinasogea.
Ni kweli. Hivi hapa ndipo ulipokuwa ukiishi mwanzo?
Hapana. Si ilikuwa ninakaa mitaa hapa nyuma, umepasahau?
Nimekuja na barabara fulani nikaingia pale kati kidogo paka nichanganya, sasa sijui nikashindwa ni kulia ama kushoto, lakini bahati nzuri nikakutana na kijana mmoja hivi, kamuulizia bwana namtafuta Mtawala. Akaambia, oh baba, pita tu mtaa wa kwanza pale, ulizia nyumba ya pili Mtawala. Unaonekana wewe maarufu sana hapa Uzunguni.
Sio maarufu sana. Kiasi tu ananifahamu fahamu vijana vijana.
Tuachane na hilo Mtawala.
Ndio.
Nimepata malalamiko kutoka kwa mama yako mdogo kwamba toka nimeondoka hujafika nyumbani. Sijui ni kwa nini.
Ni kweli kabisa ba mdogo hicho nachokizungumza.
Lakini kutokufika pale nyumbani ni kutokana tu na pilika za hapa na pale. Lakini mamdogo nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu.
Unadhani kuwasiliana naye tu kwenye simu ndio uhalisia ambao nilikuwa nikiutaka mimi? Dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kwamba upite nyumbani kwa ajili ya kuwajulia hali dada yako pamoja na mama yako, na pia kwa ajili ya kuangalia usalama wa nyumba. Anyway, hilo tuachane nalo. Vipi kuhusu kazi nilikokupeleka?
Kule kazi niliacha ba mdogo.
Kwa nini?
Kutokana tu nilikuwa nafanya kazi kubwa sana pale ofisini. Alafu mwisho wa siku malipo yanakuwa madogo. Kwa hiyo hicho ndo kilichonifanya mimi niache kazi.
Mtawala, nilikupeleka kwa ajili ya malipo ama nilikupeleka kwa ajili ya kupata uzoefu?
Ulinipeleka kwa ajili ya kupata uzoefu.
Sasa kama ni kwa ajili ya kupata uzoefu, kwa nini kazi uliacha? Sasa jambo hili napashwa mimi na wewe tukae tuongee kwa makini. Kwa leo sina muda, madam nimesharudi mjini. Sasa nitakutafuta, tutakaa tutazungumza juu ya hilo. Naomba mimi niondoke, tutaonana siku nyingine.
Sawa ba mdogo, lakini kuna jambo fulani nataka tuliongelee kuhusu huyu bwana Beni. Beni alikuja hapa, aliniletea ni malalamiko kwamba anataka ahame pale nyumbani. Sasa kutokana mimi ndo nilimleta pale na kuweza ni kumleta kwako pale kwa ajili ya kupanga. Kwa hiyo nimempata dada mwingine, sawa, anaitwa Kausar, anafanya kazi benki. Huyo dada ni mzuri sana na ana heshima, kwa hiyo pale nyumbani hatosumbua. Kwa hiyo nimeona kwamba yule dada aje anani atoe pesa tumlipe Beni, alafu yeye akae pale.
Sihitaji mpangaji mzuri kwa sura wala kwa tabia kwa sasa. Nimesharudi mjini. Swala la Beni nimekwisha zungumza naye na amenielewa. Nitakapopata pesa nitamrudishia pesa yake. Akishindwa au kama mimi mambo yangu yatakuwa bado, itabidi asubiri mpaka kodi yake iishe. Lakini swala la kuleta tena mpangaji ndani ya nyumba ile, sawa. Tutaonana, naomba niende.
Sawa.
Tutawasiliana.
Tuma rafiki yangu. Tuma. Mimi sioni sababu ya kulia shoga yangu eh. Cha msingi nyamaza hapa tujue tunafanya nini.
Mimi hiyo mimba sijaikataa. Sawa. Ningekuwa hiyo mimba nimeikataa ingekuwa ni swala lingine. Sijaikataa hiyo mimba. Na tena naendelea kukusisitizia, usitoe hiyo mimba, usitoe hiyo mimba. Endapo utaitoa hiyo mimba mimi nakufunga. Serious Tuma. Ukitoa mimba hiyo mimi nakufunga. Sawa, na vyeti vyako vyote ninavyo mimi. Kwa hiyo ninachokuomba hiyo mimba usitoe.
Wewe utajua kwamba mimi ni mwanafunzi.
Najua sana kama wewe ni mwanafunzi, lakini mimi nitailea hiyo mimba kwa gharama zozote. Na shule utaendelea kusoma kama kawaida. Tatizo liko wapi? Hivi unajua mimi jinsi gani nilikuwa natabika kutafuta mtoto? Sasa leo hii nimepata bahati ya kupata kuzaa na mimi, uende ukatoe hiyo mimba? Mimi sitakubaliana na hilo hata kidogo. Tena hata kidogo nakwambia tu. Utataka kuniona mimi mbaya basi toa hiyo mimba. Ukitaka kuniona mimi mbaya, ukitaka kujua mimi niko vipi, nabadilika kama kinyonga, basi toa hiyo mimba alafu utanijua mimi ni nani.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Hapa hakuna cha ulakini, hakuna kitu chochote. Chochote kile anachokihitaji mimi nitampatia. Cha muhimu ninachokuomba, mimba usitoe. Mimba usitoe. Narudia zaidi ya mara 10, mimba usitoe. Si kila kitu nimesema mimi nitagharamia. Nitakupa zawadi zote zile unazotaka, kitu chochote unachokitaka nitakupatia. Muhimu hiyo mimba yangu usitoe. Ehe, twendeni nikawachukulie na ice cream mpoze koo.
Mama
Na kawaida tu mimi.
Hapana, sio kawaida yako.
Sikiza nikwambie mume wangu. Kuna matatizo yametokea.
Matatizo gani?
Sikia Beni, nikwambie. Niambie nikupe bei gani ili niwe naye kwa mara moja tu tena usiku wa leo.
Anyway, right, kama ulikuwa unajua kwa nini naongea hivyo au na maana gani kuongea hivyo, wala usingeendelea kunisumbua. Hii ni kwa ajili yako. Okay, tuchukulie kwamba tayari umeshafikia kufanya sasa. Ndio unatakiwa ufanye. Lakini kwa nini iwe mimi? Kuna wanaume wangapi mtaani huko? Watafute wanao basi uendelee kufanya nao. Au kwa sababu mimi nimepanga ndani kwenu?
Hapana.
Sasa kumbe kitu gani? Naomba utoke.
Mimi sitaki.
Baba Tuma, naomba nikwambie mapema. Mwanao amehangaika ukapata wa kupata.
Unamaanisha nini kusema?
Mume wangu. Tuma na mimi.
Unasemaje?
Naomba utoke.
Mimi sitaki Beni.
Toka nje.
Beni, mimi sitaki.
Hiyo mimba kaitoa wapi? Mimi nimeondoka kwenda safari hapa.
Sasa unisikilize na mimi mume wangu.
Nimekukabidhi mtoto ndani ya nyumba. Nikusikilize kitu gani? Mimi nimekuachia mtoto hapa, angalia familia. Ndio kuangalia familia kwa namna hii.
Tusilaumiane kwanza, unisikilize basi na mimi nikwambie.
Lazima niendelee kukulaumu mpaka siku ya kufa wewe.
Sasa mhusika ni huyu hapa eh.
Ina maana huyu kikaragosi ndio kampa mimba mwanangu?
Mimi sijui, lakini yeye nimekuta chumbani kwake.
Hakuna haja ya kuulizana sisi. Twende huko huko ndani.
Sasa ndio ilikuwa masuala ya kuongea.
Twende huko, ataenda kujibu mwenyewe.
Sikiliza mume wangu.
Lazima utanieleza.
Ah, naomba ni
Lazima nijue mtoto wangu yuko wapi. Kwa sababu ndani hapa mimi nimekabidhi mtoto hapa na hapo nasema hivi, nisikilize mimi.
Baba Tuma jamani, Baba Tuma, basi nisikilize mume wangu, nisikilize basi kwanza Baba Tuma, nisikilize mume wangu.
Twende huko ndani. Haya, mtoto yuko wapi ndani?
Sasa mume wangu nitajua na wakati tunalala kitanda chumba kimoja.
Na kwa nini sijui na wakati wewe ndio mama yake?
Sasa mume wangu mimi nakosa gani lakini mpaka unaenda kuniambia.
Unakosa gani mtoto mpaka anapata mimba ndani ya nyumba hii?
Baba Tuma basi.
Wewe unafanya nini? Sasa twende tena kunitafutia mtoto wangu huko huko.
Baba Tuma!
Leo utaniambia mtoto yuko wapi?
Mume wangu utaniumiza.
Subiri, subiri, subiri. Ngoja, sikiliza.
Toka wewe.
Ah, sikiliza.
Basi uende wewe, unaambia mimi toka wewe.
Tuma huyo. Tuma huyo. Shika. Mjumbe tu. Sasa mjumbe wako humu ndani. Wako humu ndani. Huyu mpangaji huyo na mwanangu wako humu ndani. Wamefungiana humu ndani. Sasa nataka wewe ushahidi. Fungueni huo mlango uko ndani. Kama utavunja mlango wa mimi.
Mimi mjumbe nimekuja, fungueni, fungueni hivi vijana.
Bali mtoe mtoto humu ndani. Haya, njoo naye mwenyewe.
Beni.
Njoo naye mwenyewe, toka huko ndani nasema.
Haya, toka, toka na wewe, toka.
Njoo mwenyewe.
Tuma, unakosea nini mwanangu?
Toka huko ndani nasema. Kuja hapa kijana nakwambia.
Toka haraka usalama wako, toka tujue kuna kitu gani, toka.
Mwanangu. Beni.
Kaa chini hapo. Kaa chini haraka.
Vijana mbona matatizo namna hii? Eh? Nini? Bangi au madawa kulevya haya? Mnakuwa mnafanya vitu vya ajabu hivi.
Beni, unataka kuniharibia mwanangu.
Eh? Mungu wangu. Tupa tabu sisi wajumbe usiku wote.
Tuma.
Eh?
Mimi narudi kutoka chumbani kwako kwenda kwa Beni.
Ataenda kujibu polisi.
Hebu sogea.
Huyu mjumbe ataenda kujibu polisi.
Sawa.
Baba ataenda kujibu polisi.
Anataka kuniharibia mwanangu. Hawezi kufanya hivyo.
Huyu
Hawezi kuniharibia mwanangu. Aende tu aende. Aende.
Shilingi hapa.
Yaani nakupangisha wewe unataka kuniambia na mwanangu muda. Nayo.
Saizi afande.
Na salama.
Samahani, kulikuwa kuna kijana wangu ameletwa hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Beni.
Beni?
Ndio.
Beni nani?
Anaitwa Beni Mwasa.
Beni Mwasa. Beni ameletwa lini?
Ameletwa jana.
Lipo hili hapa. Si iliyokamatwa na kesi ya kubaka mwanafunzi?
Ili haiwezi kutoka.
Afande, samahani, naomba nisaidie.
Una shida naye gani?
Nilikuwa nimekuja kumletea chai.
Chai. Chai umeambiwa hapa mna chai mpaka kumletea chai wewe?
Hapana afande, sio hivyo. Nilikuwa naomba unisaidie.
Hebu tuone hiyo chai. Haya, weka hapo. Vitafuno viko wapi?
Naenda kuleta afande.
Hebu subiri hapo nje. Chai jitu limeletwa na kesi ya kubaka, natumia kula kula.
Halo wewe.
Na mafana.
Kuja hapa.
Ala. Mambo.
Safi, njoo basi hapa getini.
Je, nisupite ndani?
No baby, siwezi kuingia, si unajua ndani msala.
Poa basi tukutane hapo getini. Poa. Mambo.
Safi.
Mbona umeishia nje?
Si unajua ndani msala shoga yangu.
Eti.
Sasa leo asubuhi kabla sijakwenda shule nilipita kumuona Beni. Yaani sio situma. Beni anateseka. Naomba ujitahidi juu chini umtoe mtoto wa watu.
Jeni, unajua nampenda sana Beni kushinda kitu chochote.
Najua.
Najua akitoka atakuwa na wanawake wengine.
Kwa hiyo anataka akae aendelee kuteseka, si ndio?
Simaanishi hivyo Jeni.
Okay, kama umaanishi, sikia kwambia mpenzi wangu. Naomba ujitahidi mtoto watu atoke. Alafu mimi nitaongea naye Beni, najua atakubali kuwa na sisi. Kwenye kikao naomba umtaje mwenye mimba, simtaje Beni. Si unampenda sana Beni. Sasa kwa nini unataka aendelee kuteseka? Tuma.
Okay, nitajitahidi. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Poa baby. Pole mpenzi wangu. Asante. Bye.
Ndio afande.
Ndio mzee.
Mimi nimekuita hapa bwana, shida yangu nataka unisaidie kitu kimoja.
Sawa.
Kuhusiana na kesi ya huyu binti yangu.
Aha, sawa sawa.
Nilikuwa naomba kitu hiki. Jambo kubwa ambalo nahitaji kutoka kwako ni kwamba huyu kijana asipate dhamana ya aina yoyote ile.
Hilo halina tatizo mzee. Yaani hilo sio, yaani kila kitu kipo sawa.
Lengo langu kubwa nataka nisimame kizimbani na huyu kijana.
Labda mzee, mimi nikwambie kitu kimoja kwamba swala hilo mimi nikuhakikishie kabisa usiwe na wasiwasi. Lazima sheria ifate mkondo wake. Serikali yenyewe inaliangalia hili swala kwa umakini sana. Umeelewa? Na kitu kingine labda nikukuhakikishie mzee wangu, wewe ni mzee wangu.
Pia watu wanasema shamba limepata mlimaji.
Unamaanisha nini? Ina maana kwamba binti yangu ndo limekuwa shamba?
Hapana, sina maana hiyo. Yaani maana yangu ni kwamba yani kesi imepata msimamizi.
Hapo umeongea la maana.
Umenielewa?
Hapo umeongea la maana.
Yaani kesi imepata msimamizi. Mimi nitaisimamia kesi yetu bega kwa bega mpaka nihakikishe imefika mahakamani na sheria ichukue mkondo wake.
Hapo utakuwa umenisaidia.
Na hili swala tayari limeshaingia kama ni familia yangu na mimi pia. Kwa hiyo ni lazima nilifanye hili swala kama ni la kwangu.
Basi mimi naomba nisikupotezee muda.
Ndio.
Najua sasa hivi una majukumu mengi na kwamba sasa ni muda wa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini.
Ni kweli.
Basi mimi naomba nikuruhusu wewe ukimbie.
Hamna tatizo mzee wangu.
Ya, wewe kimbia, alafu nadhani tutawasiliana kesho, kesho kutwa.
Yani hilo halina tatizo kabisa.
Kikubwa mimi nachoomba wewe, hii itakusaidia kidogo kwa ajili ya
Ndio mzee. Yaani mimi nitakupigia, nitakutafuta hata usiku wa manane. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa mzee. Ndio mzee wangu.
basi wewe kuwa huru na wala usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Ndio mzee. Sawa sawa mzee wangu. Hamna tatizo.
Ya, ndio.
Hamna tatizo. Wewe mzee wangu bwana.
Au sio? Ni kweli. Ya.
Asante sana mzee.
Haya bwana.
Ndio ndio.
Sawa.
Ndio mzee wangu. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Mwambie na mama kabisa bwana, swala hili nimelimaliza kabisa, mtu aliyeisimamia lile, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa mzee wangu.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Ndio ndio.
Situmalizie tuondoke, tuendelee na majukumu mengine.
Sawa sawa.
Nami sasa leo nadhani kidogo naweza nikapumzika.
Ndio. Ondoa pressure.
Hey, Linda. Linda. Sasa nakuita.
Kuhusu nini?
Kuhusu nini? Sasa unajua mimi nataka nikwambie nini? Sasa huyo shoga yako unasema mimi nimemharibu sasa hivi kajaa. Kama ukimwi kwa ukosa sijui. Maana na umetembea na kwa kilichobaki sasa ukamwangalia.
Huko ukokuwa unampeleka ndiko ikoipata hiyo mimba. Na tena nilikwambia kama umeamua kufanya mambo yako, fanya peke yako, usimhusishe mtoto wa watu.
Na wakati anaenda kufanya nilikuwepo. Kilichobaki sasa hivi ukamwangalie, sawa? Acha kidogo chako.
Kaka, nimekuita. Kusudio langu kubwa nililonalo ni kuhusu kesi ya mwanangu. Natambua kwamba faili lake unalishughulikia wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kakaangu, nipate dhamana.
Ni kweli dadangu, faili la mwanao nimelishikilia mimi. Lakini tangia mwanzo mimi nilionyesha muda nilionyesha moyo wa kukusaidia. Umenielewa? Na mpaka nikachukua jukumu la kuongea na wale wakubwa wangu ili tuweze kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kuliongelea hili swala ili angalau dhamana ifunguliwe iwe wazi. Umenielewa? Lakini sasa kuna kitu ambacho kimejitokeza hapo katikati ambacho wewe umemtuma mtu ameleta pesa za moto. Yaani mimi nataka kukusaidia tena unanigeuka dadangu.
Kuna mtu nimemtuma mimi ameleta pesa za moto?
Ndio.
Hapana anko, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Dadangu unanisikitisha sana. Unanisikitisha sana tena mno. Kuna kijana mmoja mweupe mweupe mnene mnene hivi anaitwa John.
Anko, siwezi nikafanya hivyo. Mimi najua mwanangu yuko kwenye matatizo. Utawezaje kufanya vitu kama hivyo?
Mimi ndo nakueleza dadangu.
Moyo wa kukusaidia mimi nilikuwa nao, lakini kwa hapa tulipofika, kusema ule kweli, mimi niko kwenye wakati mgumu sana. Na ushanitafutia matatizo mpaka kwenye ofisi yangu. Na tena sasa naomba umwambie yule kijana mimi sihitaji kumuona tena. Kwa sababu mpaka dakika hii kanitafutia hea hea ofisini, yani hakukaliki.
Afande, pamoja na hayo, naomba usichukulie hasira, naomba unisaidie.
Si, ungekuwa unajua kabisa kwamba huna msaada mwingine zaidi yangu mimi, usingenifanyia hivyo ulivyonifanyia.
Okay afande, nimekuelewa, lakini sina tegemeo zaidi ya kwako.
Sasa basi, ushauri wangu mimi naomba tutuliache tu swala lifike mahakamani, halafu tutajua tufanye vipi. Lakini kwa kukusaidia kweli kwa muda huu, kwa hapa tulipofika, kwa kweli imekuwa ngumu. Yaani mimi mwenyewe nakwenda kazini hapa nasubiri tu, yani sijui nikueleze kitu gani dadangu. Na sikutegemea kabisa kama ungeweza kunifanyia hivyo. Wacha tulifike mahakamani.
Karibu.
Asante mzee.
Ndio. Nikusaidie nini?
Asante kwa hilo pia. Mimi ni rafiki yake na Beni, na jana nilikuwepo kwenye kikao, ila kilichonisukuma kuja hapa ofisini ni kwa ajili ya kuliongelea swala la huyu huyu Beni, na kubwa zaidi nimekuja ili nikuombe mzee wangu, naomba umsamehe Beni kwa yaliyotokea.
Jana ulikuwepo kwenye kikao?
Ndio.
Ulisikia ni nini nimesema?
Ndio.
Sasa basi, kama nilivyokwisha sema, uwezo wa mimi kumtoa Beni sina, na msaada wangu mkubwa kama nilivyosema mimi ni kumfunga.
Lakini
Sikiliza, hakuna cha lakini. Sitaki mtu yeyote anifate, aidha nyumbani ama ofisini. Na kuhusu swala la kuzungumzia mambo ya binti yangu, nimeshaongea katika vikao vyote, nimemaliza. Sitaki kuona mtu yeyote akinifuata ofisini kwangu. Na kuanzia leo usikanyage ndani ya ofisi kwa ajili ya kufuata upuuzi. Mimi nidhani unakuja kuniambia kitu cha maana, unaniletea mambo ya ajabu ajabu hapa. Wewe unatoka kote kule kuja kuzungumzia habari za binti yangu mimi? Nyanyuka, toka. Toka bwana, sitaki kukuona. Tia mimba watoto za watu afu nakuja kuombaomba. Vitu vinakuja hapa havina hata akili, unafikiria kiurahisi rahisi tu hapa mtoto watu natia mimba huko afu ajiache masomo afu nakuja kuomba naomba kitu gani? Shinichanganya hapa sasa.
Mzee, najua kwamba mwanangu Beni amekosa. Nilikuwa naomba unisaidie mwanangu apate dhamana. Na kingine tumekubali kwamba mimba tutalea mpaka mwisho mtoto atakapojifungua. Naomba unisaidie mzee wangu.
Mama, unajua wewe unadhani kwamba mimi nimemwonea mwanao. Mimi ninao ushahidi wa kutosha. Kwanza kuna picha za mwanao kwa binti yangu. Na pili, nimewakamata mbele ya mjumbe. Na huo ni ushahidi tosha.
Mimi naahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Haya mambo yameshatokea, naomba unisaidie.
Sasa mama, ni hivi. Msaada wangu mimi ni kumfunga Beni.
Mzee, sasa utakuwa umenisaidia, utakuwa umenikomoa.
Mama, wewe unafikiria ya kwako tu. Nyinyi mnafikiri hamjanikomoa? Nyinyi mnawaza ya kwenu tu. Mimi pesa ngapi nimepoteza kwa ajili ya mwanangu? Hizo hamzioni. Sasa mimi uwezo wa kumtoa Beni sina. Naomba tuache sheria ichukue mkondo wake.
Samahani mzee, naomba nisaidie, sina msaada mwingine zaidi yako.
Sasa mimi ninachokisema ni hivi. Kuanzia leo sitaki kusikia vikao hapa nyumbani kwangu kuhusiana na swala la Beni. Naomba utoke. Naomba utoke. Karibu.
Karibu tupo.
Shikamoo mzee.
Marhaba kijana.
Marhaba, saizi.
Hujambo?
Sawa.
Marhaba.
Marhaba.
Sijambo. Samahani kwa kuingilia katika mazungumzo yenu.
Ndio.
Bila samahani.
Naitwa Buto, natokea zangu Upanga. Na huyu niliambatana naye hapa nadhani mtakuwa mnamfahamu.
Mimi naitwa Zozo. Ndiyo mwenye nyumba hii. Na huyu hapa anaitwa Mama Tuma, mke wangu. Hawa unaowaona hawa ni wageni wangu. Sijui nikusaidie nini?
Nilikuwa na shida na wewe hapo. Nilikuwa naomba tutoke nje kidogo tuzungumze lao kwa dakika moja ama mbili.
Nini? Bana, huo sio utaratibu. Wewe umekuja umenikuta mimi na wageni hapa. Tuna kikao. Hatujamaliza kikao unaniambia tutoke nje tukazungumze. Sasa fanya hivi. Toka nisubiri hapo nje. Nikimaliza mazungumzo tutakuja tuongee hapo. Naomba mtusubiri hapo.
Samahani, labda ningesema kitu kimoja. Haya mazungumzo ambayo nahitaji kuzungumza na wewe mzee yanahusiana na kikao hiki hiki.
Ngoja kwanza kijana. Kwanza elewa kwamba hapa si tuko katika kikao kizito sana na muhimu. Eh? Na pia labda nikuulize, hiyo shida ulionao ni shida binafsi au shida gani hasa?
Samahani. Shida yake huyu inahusiana na kikao hiki hiki.
Sasa kama shida yake inahusiana na kikao hiki hiki, siazungumze watu wamsikie?
Kweli Zozo. Aongee tu, hamna shida.
Eh?
Samanini sana. Narudia tena kuomba radhi, inaweza nikawakweza katika mazungumzo yangu. Lakini kiukweli niko hapa kwa ajili ya kuja kutetea damu yangu.
Damu yako? Unamaanisha nini kusema damu yako?
Anamaanisha yeye ndio mhusika wa mimba ya Tuma.
Ha?
Yeah, ni kweli. Mimi ndio nilimpa ujauzito Tuma na nimekuja hapa kwa ajili ya kujitambulisha kwenu rasmi.
Unasemaje wewe mpumbavu?
Ni kweli asemavyo, mimi ndio mhusika wa mimba ya Tuma na nimekuja hapa ili muweze kunitambua. Nimekuja nijitambulishe kwenu nyinyi na ikiwezekana tukae tuzungumze, tujue jinsi gani tunaweza tukalimaliza hili tatizo. Lakini kweli mimba ni ya kwangu mimi. Kweli kabisa.
Hivi wewe unaweza Zozo, haifai. Zozo,
Mjumbe, nisikilize.
Hapana Batuma, hapana. Mimi nakuomba.
Nisikilize mjumbe. Mama Tuma niachie.
Nakuomba. Hapana, hapana.
Niachie. Niachie.
Tutafuta kesi nyingine ya bure.
Nasema mjumbe, mimi kijana nilikuwa namtafuta.
Eh?
Tena nilikuwa namtaka siku nyingi sana.
Hapana.
Kajileta mwenyewe.
Haya tujamaliza Batuma, hapana.
Nimfuate huko huko.
Hapana, mwache.
Niachie nimfuate huko.
Mwache, pengine kavuta bangi tu kijana, unajuaje? Eh?
Sasa bangi zake mtu mmoja alete nyumbani kwangu.
Wahusika wenyewe tuko nao hapo, huyu katokea hapo. Eh?
Sasa mimi bangi zake ndio aleta kwangu.
Hapana, tutaitafuta kesi nyingine ya bure. Haya tujamaliza Batuma.
Okay.
Eh? Tafadhali, tafadhali. Tafadhali nakuomba.
Nasema hivi Mama Tuma, naomba nieleweni.
Nakuomba tafadhali. Nakuomba. Eh?
Sasa nasema hivi.
Ndio.
Haya, kuanzia leo sitaki kuona mgeni hapa nyumbani kwangu. Na wewe naomba utoke.
Na mimi vile vile.
Toka nyumbani kwangu, sitaki kuona mtu.
Sasa imekuwa hayo.
Nimesema hivi wote toka nje.
Lakini si uliniita mwenyewe hapa kwa ajili ya matatizo haya?
Nimesema hivi sitaki kuona mtu ndani ya nyumba yangu. Toka nje.
Sawa mzee mwenzangu, lakini kuna leo kuna kesho.
Tutakutana hiyo kesho.
Kwa kweli unanifukuza hapa ndani.
Toka ndani ya nyumba yangu.
Asante, sawa. Sawa sawa. Asante. Sawa baba.
Yube, asante.
Na wewe kuanzia leo sitaki kuona mtu anakanyaga ndani ya nyumba yangu. Sitaki vikao vya aina yoyote.
Mwanangu Beni, kwanza nashukuru umetoka salama. Pili, ningependa kukuhusia kama mzazi wako kwamba haya matatizo yaliyokutokea ni matatizo makubwa na nisingependa ajirudie tena.
Nitakachofanya sasa hivi, sihitaji kuona umeenda katika ile nyumba tena. Na vile vitu vyote nitamtuma mtu avilete hapa. Unachohangaikia ni kitu gani mwanangu? Nyumba kubwa kama hii ya kukaa, eh? Laiti ungenisikiliza tangu mwanzo, haya mambo yote yasingetokea. Umenisikia mwanangu?
Sawa mama, lakini hata mimi mara kwanza sikuwa kwa nia mbaya. Nilitaka tu kumjaribu maisha nione kwamba atakuwaje. Lakini kama amenitokea matatizo, basi mimi nitafanya nini sasa?
Sawa, ila mimi naomba usitoke hapa nyumbani. Mimi natoka. Mgeni wangu yote atakayekuja mwambie anisubiri.
Karibu.
Bibi. Vipi?
Mama.
Safi.
Karibu.
Asante. Imekuwaje tena?
Kama ulivyokuja sikia, ni mambo tu ya kawaida katika maisha. Yaani mimi sikutegemea kama angeweza kutokea, lakini najua kila kinachofanyika kinafanyika kwa mpango wa Mungu. Pale nilipopanga pale kuna kabinti fulani kako form 3 kanasoma, nikatoto kabao mwenye nyumba. Kenyewe kameshindwa kusoma nafikiri. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kanapenda sana kudili na masuala ya wanaume. Sasa yani kaka kananisumbua, kanakuja ndani, yani kila nikijaribu kumuelekeza jinsi gani ya kuishi, watu wanaishi vipi, Najaribu kumpa ushauri kuhusu masuala ya shule, elimu, sichanganye na vitu vingine, nakawa hanisikii kabisa. Sasa ikawa inaendelea inaendelea inaendelea, nami nikawa naogopa kuambia wazazi wake. Matokeo yake siku hiyo akakutwa chumbani kwangu. Na walivyomkuta chumbani kwangu akachukulia moja kwa moja kwamba labda mimi huwa nadili naye kimapenzi. Na kwa bahati mbaya yule mtoto kumbe alishapimwaga na akakutwa na mimba. Kwa hiyo moja kwa moja wakawa wameunganisha kwamba ile mimba, na walivyomkuta chumbani kwangu wakaona kwamba huyo ndio mwenye mimba, wakanichukua wakanipeleka selo. Mama amehangaika sana. Amehangaika sana, lakini nashukuru Mungu pia ana muono wake na anaona. Baada ya muda mwenye mimba amejitokeza.
Alijitokeza mwenyewe.
Yeah. Walikuwa katika vikao jinsi gani kuangalia jinsi gani mimi naweza nikatoka mahabusu. Kwa mwenye mimba alikuja na akajitokeza akasema mimba ya kwake. Sasa sijui amejiamini nini, mimi sijui. Kwa baada ya kujitokeza mwenye mimba akaona kwamba mimi sina hatia, wakanitoa. Kwa nashukuru nimetoka salama.
Pole sana mpenzi wangu.
Wala usijali.
Unajua katika maisha mambo huwa yanatokea. Ni jambo la kawaida, lakini nawe inabidi uwe makini.
Yes, mimi niko makini. Ila nilikuwa najua kwamba utasumbuka sana. Pole kwa usumbufu.
Usijali. Maana nilivyosikia, yaani nilipata pressure, nilikonda kwa siku mbili tu.
Nilikuwa nalijua hilo. Hata mama pia amesema, da, huyu mwenzako akisikia sijui itakuwaje.
Hebu nitie kwa nimsalimie.
Mama ametoka sasa hivi.
Ameenda wapi?
Hajakutana naye. Mimi hakuniambia kama anakwenda wapi, ila ameniambia anatoka.
Sawa.
Lakini usijali, ni vitu vya kawaida. Vipi makao mapya?
Huko kazi tunajua.
Jambo ambalo kwa upande mmoja ni zito, eh? Lakini hamna jambo ambalo haliwezekani. Na wahenga walisema wanapokutana wengi basi haliharibiki jambo. Sasa mimi nikiwa kama mjumbe nikukaribishe au nikuruhusu Baba Buto utulivu kusikia maoni yako ni yapi.
Nashukuru. Sisi hili kosa tumelikubali na pia tunalitambua na tuko tayari kupigwa faini aina yoyote, mradi tu tufikie mwafaka kumaliza tatizo hili. Na kwa taarifa tu ni kwamba huyo binti Tuma tumemjengea makazi ya kudumu Tegeta mpaka sasa hivi.
Bwana Zozo, nadhani umemsikia mzazi mwenzako.
Nimesikia, lakini ninachosema kwamba mimi sitaki, kwa sababu binti yangu anasoma. Hebu chukulia angekuwa ndio kijana wako, ni mtoto wa kike, halafu likatokea hili lililotokea, wewe unadhani ingekuwaje? Na mwanangu, ina maana sasa masomo ndio basi tena?
Babuto, umetupiwa mzigo tena wao.
Ni kweli mmemsikia, na tunapenda kumhakikishia kwamba katika kipindi hichi ambacho ni mjamzito tuna miradi mingi ambayo anaweza akaisimamia, akaishughulikia. Kisha baada ya hapo atapojifungua salama ataendelea masomo, kwa sababu tunajua umuhimu wa masomo. Na wakati huo tunafahamu kwamba siku hizi kupata mtoto sio mwisho wa elimu, anaweza kujiendeleza. Kwa hiyo ataendelea kusoma.
Nashukuru. Bwana Zozo, najua una haki ya kuwa hivyo ulivyo, kwa sababu ulimpangia malengo mwanao ya kusoma, ya kufikia mahali fulani. Sasa hii ndio imeshatokea. Na vijana wetu tunajua kaka. Pamoja na serikali kutilia sana mkazo wa masomo na kupiga vita mambo haya, lakini inakuwa kitu kama hiki. Sasa mimi nakuomba swala hili ulifikirie mara mbili mbili. Mzazi mwenzetu amekuja hapa na amekuja kwa nia nzuri ya kutaka kumaliza huu mzozo na kuleta amani ili tuishi tena katika undugu katika hali ya kawaida. Na amesema mengi ambayo kwa kweli nashukuru yanaonyesha kwamba ana nia nzuri kuhusu sisi na kuhusu mtoto wetu. Sasa naomba tena nisikie uamuzi wako.
Sawa, mimi nimewasikia, lakini nilikuwa naomba mnipatie muda kidogo ili niweze kufikiria juu ya hilo, na kwa hiyo ukizingatia kwamba ni pesa nyingi sana ambazo nimetumia kwa ajili ya kumsomesha binti yangu, nikiwa na mategemeo kwamba anaweza kuja kunisaidia siku za baadaye. Madam mmesema kwamba ataweza kuendelea na masomo, basi nadhani nahitaji sasa muda wa kufikiria zaidi, halafu nitawajibu.
Haya, mtihani mwingine huu. Mimi nadhani hatuna cha kusema ila tukubali ombi lako hilo. Kama ni kisu mwenzetu umeshika kule kwenye mpini, kwa hiyo wengine wajibu kuvuta watajikata wenyewe. Ila ninachokuomba tu ni kwamba katika muda huu ambao utakuwa na tafakari, basi tupate jibu ambalo litakuwa mwafaka, jibu ambalo litatatua matatizo haya, jibu ambalo litaondoa mzozo huu na kuleta amani na kuendeleza ndugu wetu kama kawaida. Kama ulivyosikia wenzako wako tayari kumsomesha binti huyu tayari.
Basi nadhani tumwachie Mwenyezi Mungu.
Haya, bwana mdogo.
Asante.
Haya, poleni sana, poleni sana.
Tutapoa.
Karibu. Karibu. Karibu keti. Shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu. Asante. Sijui nikusaidie nini?
Mimi naitwa Mrs. Zozo au Mama Tuma. Nilikuwa nina shida na mama, sijui nimemkuta.
Mama yupo lakini amelala.
Ah, Sasa unaweza ukaniamshia labda maana na maongezi muhimu sana na yeye.
Mamangu akilala hahitaji hata usumbufu. Sijui itakuwa.
Naomba mpenzi niamshie kwa sababu nina shida muhimu sana.
Okay, nimwambie mama nani?
Mama Tuma.
Anakuja mama.
Haya, asante.
Haya.
Za saizi Mabeni.
Sema shida yako.
Sikiliza Mabeni. Mimi nimekuja ili tupange, tuweke kikao ili tupate suluhisho. Najua nimekukosea tena sana, lakini nimekuja kuomba msamaha.
Hivi wewe mwanamke una akili sawa sawa? Eh? Mwanangu mmempeleka selo. Leo hii unakuja kuniomba mimi msamaha. Isitoshe mwenye mimba mmeshampata, unachotaka kitu gani kwangu mimi?
Nimekuja kukuomba radhi Mabeni, nimekuja kukuomba msamaha mzazi mwenzangu. Mume wangu hayupo, amesafiri, ndio maana amenituma mimi nije niongee na wewe, tuweke kikao ili tupate suluhisho hili swala. Mama Beni, hebu kuwa na roho ya ubinadamu. Sisi wote ni wazazi.
Sikiliza nikwambie. Sihitaji usumbufu. Kama kuwasamehe nishawasamehe siku nyingi sana. Umenielewa?
Ndio, lakini Mama Beni.
Tina! Njoo.
Mama Beni, kwani unashindwa kuwa na roho ya ubinadamu?
Hivi wewe, kwa nini nikikwambia kitu nielewi?
Kwa nini mama?
Nilikwambia nini mimi?
Samahani mama.
Eh?
Samahani.
Nilishakwambia nikilala sipendi usumbufu. Umenielewa?
Ndio mama.
Mama Beni. Mama Beni. Wa msichana. Tina.
Be?
Haya, mimi naenda.
Haya, kwa heri.
Jeni mwenyewe. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Wewe umechelewa sana mshikaji wangu eh?
Kutoka huko ndani shughuli. Maana mama katoka kaniachia watoto kwa unashindwa, nimeshindwa kutoka.
Eh?
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Ila kijaharibika kitu. Poa, ingia kwenye gari basi tuondoke, usicheleweshe.
Itakuwa ngumu, siwezi kwenda.
Kwa nini tena Jeni?
Siwezi kwenda. Nimeachia watoto nyumbani.
Ah. Sasa kwa nini umeniweka basi muda wote huu hapa lakini jamani eh? Lakini hebu kwani tatizo ni nini?
Hamna tatizo.
Sasa basi twende, kama mna tatizo twende.
Siwezi kwenda. Siwezi kuacha nyumba peke yake.
Na maana nyumbani hakuna watu wengine.
Wapo watoto.
Sasa waache watoto. Inaonekana kuna kitu hapa, si ndio?
Hamna kitu chochote.
Sasa Jeni, tatizo ni nini? Hebu sema, kwani kuna tatizo gani? Hebu sema basi, weka wazi.
Sikia nikwambie shemeji yangu.
Yes.
Yaani bora tu nikwambie ukweli. Siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mzigo unaoenda kufuata huko sio wa kwako.
Unasema? Hebu rudia.
Mzigo wa Tuma sio wa kwako.
Jeni, unanitania au unasema kweli?
Shemeji, mimi sina utani na wewe.
Unajua kwenye masiara sipendi Jeni, si unajua? Hebu sema kweli, nini kuna tatizo gani?
Mzigo wa Tuma sio wako. Na mwenyewe kashajitokeza kakabidhiwa mzigo wake.
Hapana. Jeni, hapana. No. Siwezi kukubali kirahisi rahisi kiasi hicho. Jeni, kumbuka mimi nimepoteza pesa zangu nyingi kwa ajili yenu. Nimepoteza muda wangu mwingi kwa ajili yenu, si ndio? Kwa hiyo kosa na tatizo ni kwamba mimi ni kusafiri au vipi? Kusafiri kwangu imekuwa shida.
Hapana shemeji.
Sasa okay, anyway.
Sikia kwambie kitu shemeji yangu eh? Tuma kwanza wa kazi gani? Eh? Mbona wanawake wako wengi wazuri kama mimi?
Sawa, lakini wewe mwenyewe si unajua kwamba Tuma nimempenda sana. Na ndio maana nilikuwa natumia gharama zangu nyingi kwa ajili yake. Si unajua? Starehe wapi na wapi na wapi. Wewe mwenyewe ulikuwa unajionea, eh?
Sikia nikwambie shemeji yangu. Tuma hana uzuri wowote kunifikia mimi, eh? Kwanza Tuma ni mtoto mdogo. Eh? Kwani si wewe na mimi?
Ah.
Eti. Yaani kwanza na Tuma hata hamjaendana kwa kweli.
Kweli.
Achana naye, kashapata mwanamume mwingine muache. Kuwa na mimi au?
Unajua je, ngoja nikwambie kitu kimoja lili. Hiyo ni kauli ambayo nilikuwa naisubiri ndotoni. Wewe mwenyewe si uko unaona siku nyingine shemegi nini shemegi nini.
Wewe mwenyewe uko unachombeza eh? Sasa kuanzia leo naomba umfute Tuma kwenye moyo wako kabisa.
Kabisa.
Uniweke mimi Jeni.
Ila usije ukanifanya kama alionifanya.
Baby, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kweli.
Na kuahidi nitakupenda, nitakuthamini.
Promise.
Yes, I promise.
Really.
Baby, yeah.
Thank you.
Kabisa huyu kijana hakuhusika na hili, lakini basi tunaomba tuiane radhi kwa hilo.
Sawa, mimi nimeelewa. Na Mungu anasema samehe 7 mara 70. Nasema haya ni mapito, kila mwanadamu humpitia. Sisi tumeshawasamehe.
Tunashukuru kwa hilo.
Mimi naomba tumuulize Beni, tumsikie naye anasema nini kuhusu swala hili.
Mama, mimi sina cha zaidi. Na namshukuru tu Mungu kwa kunitoa salama nilipokuwa kwa mahabusu. Na nafikiri kila linalofanywa huwa linafanywa kwa mpango wa Mungu. Huenda labda Mungu aliniepusha na kitu fulani. Na ndio maana nikawa mahabusu. Laiti kama ningekuwa labda uraiani, kungekuwa na kitu ambacho kingenipata. Kingine, naomba muwe na amani. Mimi nimeshawasamehe kwa yote yaliyotokea.
Nashukuru sana.
Labda tuna kingine kabla hatujafunga kikao hiki. Tuma, muombe radhi kaka yako kwa upumbavu uliomfanyia.
Kaka Beni, naomba unisamehe. Kwani nilikuwa sijui nilitendalo.
Tuma. Sikia. Mimi nimekusamehe. Unaelewa?
Asante.
Nimekusamehe. Nimekusamehe. Kuwa na amani tu.
Mama, samehe.
Nakusamehe mwanangu. Usilie.
Halafu Tuma, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kupata aibu ya namna hii tena.
Sawa baba.
Basi jamani, kama nilivyokwisha sema, naomba hili jambo tulimalize, na kuna pesa kidogo tumeiandaa kwa ajili ya matumizi kidogo ambayo itamsaidia Beni kama shilingi milioni 5 hivi kwa ajili ya kumaliza matatizo yake.
Hapana mzee, sisi tumeshasema tumesamehe, haina haja ya kutoa pesa.
Hapana mama, naomba tuwe na amani kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Beni kwa kipindi hiki ambacho alikuwa na matatizo haya, mipango yake mingi imekwama, na hivi sasa wakati bado anajipanga, basi hiyo pesa itamsaidia. Naomba tuiane radhi na tuendelee kuishi kwa amani kama mwanzo.
Nashukuru mzee. Nashukuru sana.
Pole sana kijana.
Usijali.
Asante sana.
Nashukuru mama.
Asante kwa tatizo.
Asante.
Karibu tena mwanangu.
Ndio.